Ukiona mtu yeyote ametoka kwa kanisa la Seventh Day Adventist lenye liko na hii logo na akatoka na akaanzisha yake kando, huyo mtu hakuna Mungu ako hapo.
Sasa wewe haufai kukemea Salvation Army, na kama wewe utaenda binguni na hizo mamaching gwaride, hata Salvation Army basi Mungu anafaa ipeleke binguni. Watu wenye hilo jina wanafaa wa stand firm for the truth, watetee hiyo ukweli. Jitokeza useme hiyo maneno yenye unasema sema hapa kwa video, uone kama hutaaibika. Jitokeze tu uone. Sikiliza. Jitokeze tu useme hii ndio ukweli, nimeita mjadala, halafu uone, ndio utajua hiyo siku ulikuwa unadanganya na umedanganyika. Ndugu yangu Kasina, mulinaswa na shetani. Kwa hivyo hili jina sio lenu, nawaambia na mapema. Na kama mtakiri ni jina lenu, ni jina lenu kwa midomo, lakini si kwa imani. Aliambatani na imani iliyo kwa hiyo kanisa leo. Warning Voice of the Last Days, sauti ya ukweli. Karibuni sana ndugu zangu katika imani, pamoja na wale ambao bado hawajaweza kuamini imani hii ambayo tunaisambaza ya ujumbe wa malaika watatu. Ni wasalimu sana mahali popote mlipo, sauti inapowafikia. Karibuni sana kwa ujumbe wa malaika watatu. Leo ningependa tuweze kuangalia video ya Mwalimu Kasina ambaye amekuwa akijigamba kwenye mitandao katika Facebook, pamoja akiwarai watu ama akiwasii watu waendelee kubaki katika shirika hilo chini ya General Conference ambalo ni kanisa la SDA. Sasa leo ningependa kukuwekea video zake pamoja na kuangalia mambo mawili matatu ambayo ameweza kuyazungumza, na ninapotoa ujumbe huu si ya kwamba namchukia ama nachukia mtu yeyote yule, bali ni kwa ajili ya kutafuta ukweli na kutafuta ukweli katika yale ambayo ameyazungumza, ili tuone kama tunaweza kuyapata ndani ya madai yake. Lakini kabla tujaanza, hebu na tuombe, alafu tuingie kwenye somo letu rasmi. Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu tupendaye, upewe sifa na utukufu. Asante kwa kumtoa mwanao pekee kwa ajili ya ukombozi wetu. Tunapoingia kwenye somo hili fupi, naomba mkono wako wa neema utuongoze sote kuelewa ukweli, pamoja na mshirika yule atakayesikiliza, ukaweze pia kumpa ufahamu ili tusije tukaangamia. Bariki kazi ya mikono ya watoto wako, tuonekanie sote. Zaidi ya yote, Roho wako Mtakatifu ambatane nasi na tuongoze kwa kila jambo, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kama mjuavyo ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho, nyakati ambazo lazima watu waweze kuwa macho pamoja na kuweza kuangalia Mungu amesemaje katika maandiko matakatifu. Maana tunaonywa kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza ya kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani wakisikiliza mafundisho yadanganyayo pamoja na kuamini hayo mafundisho. Sasa hili tusipatikane kwenye huo mtego, lazima tuwe macho na tuwe makini. Ndio naona tunakuja pia kuangalia madai ya huyu mtumishi ambaye anaitwa Mwalimu Kasina. Sikiliza ndugu zangu, karibuni sana. Tunaambiwa hivi vile vile katika kitabu cha 3SM 409.3 tunaambiwa shetani ama malaika waovu wataungana na watu walio hasi, apostate. Sikiliza, wataungana na hao watu. Kwa hivyo kwenye kizazi ambacho tunaishi, tunaishi kizazi ambacho watu wameacha ujumbe wa malaika wa tatu. Tunaambiwa the apostate has been since 1844. Baada ya disappointment kumekuwa na the fallen churches ama apostate, watu walirudi nyuma wakaacha kuwa na ile bidii ya kuendelea kutafuta ukweli, na apostate imekuwa ikiongezeka na ikiendelea mpaka kipindi ambacho mlango wa rehema utafungwa. Sasa tunaambiwa hapa ya kwamba kipindi cha mwisho shetani ama malaika wa shetani wataungana na watu walioasi, apostate. Sikiliza, Satan and his angels mingle with apostate. Tunaambiwa Satan and his angel will appear on this earth as men and will mingle with those of whom God's word says some shall depart From the faith, giving heed to seducing spirits and doctrine of devils. Sikiliza, andiko hili lina maana kubwa sana kwetu. Andiko la Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza pamoja na 3SM 409.3. Sikiliza, tunaambiwa kipindi cha mwisho, wakati watu wanajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kumbe shetani atakuwa amehusika pakubwa kutuma malaika zake, kutuma jeshi yake iungane na watu ambao wamesikiliza mafundisho ya uongo. Kwa hivyo lazima tuwe macho sana, lazima tuwe makini kwa any statement, any speech, kwa tamko lolote la mchungaji, la kiongozi yoyote wa dini, lazima tulikague. Inaweza kuwa ni shetani anaongea nyuma yake ama malaika waovu wanaongea nyuma yake. Sasa ili wasiwe malaika waovu, lazima tunapima na maandiko ili tuone kama kweli anaongea ukweli. Sikiliza, kwa sababu Mungu alijua jambo hilo litatokea, ndio naona katika Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6, Mungu akaleta ujumbe wa malaika watatu kama ujumbe wa maonyo, kuonya watu wajue ukweli uko wapi na uongo uko wapi, wajitenge nao. Sikiliza, katika hiyo hiyo 3SM tunaendelea kuambiwa 410.1 tunaambiwa Mungu aliinua kundi la watu ili kutoa kwa sauti kuu ujumbe wa malaika watatu. Kwa sasa ni kusudi la shetani kuibua nadharia mpya ili kugeuza mawazo ya watu kutoka katika kazi ya kweli na ujumbe halisi wa wakati huu. Hiyo ndio kitu ambacho shetani anang'ang'ana nayo sana. Anataka aondoe watu, waondoe mawazo yao, watoe mawazo yao kwa the present truth, kwa ujumbe wa wakati. Angalia, na ni kusudi la Mungu ya kwamba ujumbe wa malaika watatu wakusanya watu, uwaite watu watoke katika the apostate stage, watoke katika hali yao ya kuasi ili waweze kurudi katika misingi ya kweli. Lakini naye shetani ataleta nadharia. Ni kazi ama ni kusudi la shetani kuibua nadharia mpya ili kugeuza mawazo ya watu watoke katika kazi ya kweli na ujumbe halisi wa wakati huu. Tunaambiwa anachochea akili za watu kutoa tafsiri potofu za maandiko na sauti kuu ya uongo ili ujumbe wa kweli usiwe na matokeo yake utakapokuja. Hiyo ndio kazi ambayo shetani anaifanya, especially kipindi hiki cha mwisho. Hiyo ndio kazi ambayo shetani anaifanya. Kwa hivyo lazima tuwe makini. Sasa nataka tuangalie, je, shetani anaweza kuwa amefanya kazi kwa kinywa cha huyu mtumishi ambaye anaitwa Kasina? Maana ni mtumishi ambaye wakati mmoja aliwahi peperusha ujumbe wa malaika watatu akikemea uovu wa SDA pamoja na uovu wa makanisa mengine. Amekuwa mtu aliwahi kemea hiyo ujumbe. Sasa nukuu zimetuarifu na zikatuambia kwamba shetani anakona chuki na akona wivu na huo ujumbe. Sasa lazima tumupime huyu. Je, anaendelea kuinua bendera ya Kristo ama ni nini anajaribu kufanya? Na tunapofanya hivyo hatumchukii. Karibu sana na Mungu akubariki tunapomsikiliza.
Leo nataka nizungumzie kuhusiana na mahali tulipo, mahali ambapo tumekita mizizi. Tuko katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na hebu nikwambie kitu kimoja. Kuna andiko ambalo linasema katika kitabu cha Matendo 20:28 inasema tujitunze nafsi zetu na kanisa ambalo Mungu amelinunua kwa damu yake, sio makanisa. Nataka ushike point hiyo vizuri. Mungu amenunua kanisa kwa damu yake. Mungu hajanunua makanisa. Kwa hivyo Mungu anaposema amenunua kanisa kwa damu yake, kuna kanisa ambalo yeye mwenyewe amelisimamisha duniani, na hilo ndio ameliweka kama chombo cha kuandaa watu kwa ajili ya marejeo yake anaporejesha ufalme wake. Na hili kanisa ambalo Mungu ametupatia ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Ninazungumza na watu ambao wanaamini Biblia, watu ambao ni wasomi wa Rabii, ambao wanaelewa nyakati, mahali tuko, mahali tumetoka na mahali tunaelekea. Mungu ametupatia kanisa la Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist, na ndiyo kanisa ambalo tunakaa ndani yake. Hebu sikia, nataka nisome katika kitabu kinaitwa Selected Messages. Katika kitabu cha Selected Messages Book 2, Selected Messages Book 2, ukurasa wa 384, paragrafu yake ni ya pili. Dada White anapoonyeshwa kuhusiana na kanisa lake anasema hivi: not ashamed of our name. Waadventista wa Sabato hatufai. Ashamed ni nini?
Kuona aibu ama kuaibikia kanisa lake ama jina lake, maana Mungu amepeana jina hili ili tukapate kumtukuza kwa hilo. Ukiona kanisa lolote linajitoa na linaanza kuweka majina fani fani, lazima ujiulize yametoka tokana wapi? Maana Mungu akona jina ambayo amepeana direct. Nasema not ashamed of our name. We are Seventh Day Adventist. Jamani, sikia mpendwa, barikiwa sana unaponiangalia. Sikia, we are Seventh Day Adventist. Hilo ndilo Mungu ambaye amepeana jina. Sisi ni Waadventista wa Sabato, sio PAG, sio Catholic, sio Reformer, hakuna. We are Seventh Day Adventist. Alafu anasema, are we ashamed of our name? Je, tunaona aibu kwa sababu ya jina hilo? We answer. Hili ndio jibu ambalo unafaa kupeana duniani kote. We answer no, no, we are not. It is the name the Lord has given us. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sikia, Mungu ametupatia hili jina Seventh Day Adventist, wa Adventist wa Sabato. Hili ni jina ambalo Mungu mwenyewe amepeana. Ningekuwa wewe ningesema amen ukiniangalia hapo. Ningesema amina kubwa, kwa sababu tuna boast, tunaringa na jina ambalo Mungu mwenyewe kwa enzi yake ametupatia, na akasema nyinyi watu wangu munafaa kuitwa Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist. Hili ndilo jina ambalo Mungu ametupatia. Sasa swali tunajiuliza, unaposikia some funny funny names ambazo zinajitokeza huku na watu wanadai ni watu wa Mungu, je, kweli Mungu yuko hapo? Lazima ujiulize, hata kama uko katika sehemu ambao unasema unasoma maandiko, ukiwa katika sehemu ambao unajua kuna watu ambao wako na tabia ambao sijui tabia imetoka wapi. Kama saa hii natoa fundisho hili, utaona kesho kuna video ishatembea majibu kwa Mwalimu Kasina. Ni vitu vingine ambavyo haviingiani. Tunauliza hivi, sisi tumepatiwa jina na Mungu Seventh Day Adventist, wa Adventist wa Sabato, na tumeambiwa hatufai kuona aibu kwa sababu ya jina hili. Hebu jiulize, kanisa ambalo uko mahali ambapo unafanya ibada, hebu jiulize, je, hilo jina likitajwa unasikia nini kikiwa unasikia wasiwasi, unasikia ukakasi, unasikia kutetemeka, eh? Kwa sababu hilo jina je, jiulize, jiulize. Maana sisi tunapotajwa Waadventista wa Sabato tunasema ndio, hilo ndio jina ambalo Mungu mwenyewe ametupatia, na ndio maana unaona, kwa sababu ya Mungu kutupatia jina hilo, pia Mungu ametupatia identity yetu kama Waadventista wa Sabato. Ninataka kuombea siku hii ya leo upate kujua uko katika kanisa ambalo Mungu mwenyewe amelianzisha. Uko katika kanisa ambalo Mungu mwenyewe ndiye muasisi. Uko katika kanisa ambalo Mungu mwenyewe amepeana jina lake. Jina lake ni gani? We are Seventh Day Adventist, nothing else. Seventh Day Adventist. Hakuna kitu ambacho kimeongezwa ongezwa hapo mbele ama kitu ambacho kimeanza anza mbele, ati inakuja kitu fulani alafu Adventist, alafu kitu kingine alafu Adventist. Mungu hajafanya hivyo. Mungu amepeana Seventh Day Adventist, ndio iko katika Biblia na iko katika Roho Nabii. Hebu sikia, wewe jiulize, ukisikia kitu inatajwa fani alafu unasikia Adventist, lazima ujiulize mpendwa, lazima uanze kujiuliza hii inakuwa kuwaje? Maana Mungu amepeana Seventh Day Adventist, lakini utasikia Seventh Day Adventist Reform. Hii reform imetoka wapi? Utasikia Old SDA. Imetoka wapi? Hakuna kitu kama hiyo kwa Roho Nabii. Najua watu wengi watakasirika na ujumbe kama huu, lakini ni vizuri tukifunguana macho kidogo. Hii vitu ambavyo vinaongezwa hapa mbele vimetoka wapi? Lazima tuulizane na tuwekane sawa. Kwa hivyo sisi ni Waadventista wa Sabato na Mungu ametupatia jina hilo. Sikiza, anasema hivi katika hiyo Selected Messages book 2 page 384 paragraph yake ni ya tatu. Napomalizia malizia, Waadventista wa Sabato ama Seventh Day Adventist inasema hivi, the banner of the third angel, the banner of the third angel has inscribed upon it the commandments of God and the faith of Jesus. Our institutions have taken a name which sets forth the character of our faith, and of this name we are never to be ashamed. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu ametupatia ujumbe na unapatikana katika bana ya malaika yule watatu.
Na najua hapo sasa, hapo ambapo tunamalizia, ndio watu wengi wataanza kuwa na maswali. Unaona, ashazungumzia kuhusu logo. Haizungumzii logo katika andiko hili. Katika statement hii ya Dada White hazungumzii mambo ya logo, anazungumzia ujumbe ambao unapatikana katika the banner of the third angel, not the banner of the three angels. Lugha tu, grammar. Kwa hivyo wapendwa, unapoangalia ujue kwamba tuko na jina ambalo Mungu ametupatia na ametupatia jina nzuri Seventh Day Adventist, ambao tunastahili kusimama nalo duniani mote na kutangaza habari njema za Yesu Kristo.
Ametoa nukuu nzuri sana, lakini sasa ningependa tuweze kuchunguza hayo madai yake, maana narai watu wasitoke kwenye hilo kanisa. Na akijisifia jina anasema tumepewa jina nzuri sana. Sikiliza sasa katika hiyo 3S, hiyo 2SM, katika hiyo 2SM 348 3 384.1 tunaambiwa, sikiliza, nataka tusome tu hiyo andiko yake yenye amesoma, hiyo andiko yake ndio nataka tuisome, tuifanyie kitu kinaitwa operation, alafu tupime na hilo kanisa ambayo anasema watu wasitoke hapo. Sikiliza, tunaambiwa a distinctive name and a people not ashamed of our name. We are a Seventh Day Adventist. Watu ambao wanafaa watumie hili jina, jina ambayo ni distinctive name, jina la kipekee, ndio hawafai kuwa na haya, ashamed, hawafai kuwa na haya wa jina hilo. Are we ashamed of our name? Je, tunaona haya kwa sababu ya jina letu? We answer, tunajibu hapana. Sikiliza. No, we are not. Hatuonei haya jina letu Seventh Day Adventist. Sisi ni Waadventista, hatuonei haya. Sasa ni nani hawa ambao hawafai kuonea haya jina lao? Tunaendelea kuambiwa it is the name the Lord has given us, ni jina ambalo Bwana ametupatia sisi. It points out the truth that is to be the test of the churches. Okay, hiyo ndio point nilikuwa nataka uweze kuelewa. Kwa hivyo kuitwa Mwadventista si hoja. Angalia, lakini kabla ujigambe na hilo jina, kama vile ambavyo Kasina unafanya wewe, kabla ujigambe na hiyo jina, elewa ya kwamba ili jina hilo na majigambo hiyo ya kubariki kwako ama hata mbinguni, tunaambiwa ukweli unafaa uambatanishwe na hilo jina. It points out. Jina hilo linatoa nje ukweli ambao unafaa uwe jaribio kwa makanisa yote. It points out the truth that is to be the test of the churches. Kwa hivyo kama kweli hilo kanisa ambalo unasema ni la kweli, Seventh Day Adventist hilo, tukilipima na Salvation Army, kila ambacho Salvation Army inafanya, kwa mfano Salvation Army wana march, nyinyi nanyi mna march. Sasa itakuwaje a test to the Salvation Army? So unaona tayari jina hilo halikufai. Jina hilo halikufai wewe Bwana Kasina. Wachana hilo jina, hilo jina liko na wenyewe, ambaye tunapima hilo jina na imani yao na matendo yao ya imani katika ibada, katika imani, maana imani bila matendo imekufa. Sasa matendo ya imani ya Salvation Army ni kumarch. Leo nyinyi si mnafanya hivyo? Si mko na bendera? Si mna march? Si mko na uniform? Kama Salvation Army. Sasa itakuwaje a test hilo kanisa ambalo nadai it is a Seventh Day Adventist church? Itakuwaje a test to the Salvation Army? You are sister to Salvation Army, sijui you are a daughter to Salvation Army. Nyinyi tayari, maana ili uwe test to the churches haufai kuwa na even a single doctrine, single doctrine ambaye haikubaliani na Biblia, ambaye haikubaliani na ukweli wa Biblia pamoja na roho nabii. Lazima kwanza imani hiyo, matendo haya ya imani yakubaliana na Biblia kwanza, ndio yapime yale makanisa mengine. Sasa hiyo jina sio lako Bwana Kasina, sio lako, maana tayari mahali upo, tukijaribu kupima hilo kanisa na Salvation Army tunaona mnafanana, your sisters. Sasa kama kweli You are sisters, matendo yenu ya imani yanafanana. Sasa wewe haufai kukemea Salvation Army, na kama wewe utaenda mbinguni na hizo mamaching gwaride, hata Salvation Army basi Mungu anafaa ipeleke mbinguni, na kama hatapeleka mbinguni atakuwa amewaonea, maana matendo yenu yanafanana na hauwezi kuwa attest to Salvation Army Church, hauwezi kuwa attest. Jina hili la Seventh Day Adventist, watu ambao wanafaa wabebe jina hilo ni watu ambao wanafaa wajaribu makanisa mengine. Sikiliza, angalia, tunaendelea kuambiwa katika hiyo hiyo 3SM. Usisome maandiko tu alafu aujipimi na hiyo maandiko. Jipime Bwana Kasina, jipime, test your faith. Tunaambiwa kwamba msiamini kila roho, zijaribuni. Sasa unatusomea tu kienda kama maji, so pime. Sasa mimi nakupima kama ulikataa kupima, nitapima na sitaachana na wewe hivi karibuni. Yeah. Acha kutisha tisha watu pale. Sikiliza. Tunaendelea kuambiwa 2SM 384. Niko tu kwa nukuu zenye wamesoma, bado sijatoa zangu. 384.2 tunaambiwa we are a Seventh Day Adventist and this name we are never to be ashamed. Sisi ni Waadventista wa Sabato na hatufai kuona haya kwa jina hili. As a people we must take a firm stand for truth and righteousness. Kama watu wanaotumia jina hili the Seventh Day Adventist Church, tunafaa kusimama imara kwa ukweli. We have to stand firm for the truth na haki. Thus we shall glorify God. Ndivyo tutakavyomtukuza Mungu. We are to be delivered from dangers, maana tunahitaji kuokolewa katika mitego ya shetani. Not snared and corrupted by them, na hatufai kunaswa na shetani pamoja na kuhusishwa ama kunaswa ama kuungana corrupted with them. Wale ambao tunafaa kuwa test to them, hatufai kukuwa corrupted na wao. Sikiliza sasa, nilisema na huwa nainarudia kusema, tusome maandiko tukijipima nayo. Hiyo ndio kitu itatusaidia, maana tunaishi kipindi cha the sealing. Sealing ni kukaa katika ukweli wote, so we have to allow the scriptures and the spirit of prophecy iweze kusanctify our faith, our souls, so that we may be in the right path, in the right faith. Sasa nyinyi mnasoma tu maandiko alafu hamtaki kujipima nayo na hamtaki kuzingatia. We have to zingatia every sentence. Sikiliza, si kwenda tu na Seventh Day Adventist, hiyo ndio kanisa la Mungu. Seventh Day Adventist ndio ni kanisa la Mungu. Vigezo vyake, vigezo vya wenye hilo jina vinasemaje chini yake? Why are you not finishing the sentence, Bwana Kasina? Mbona umalizi sentence? Kwa hivyo watu ambao wafai kuwa na haya wa jina hilo, tunaambiwa wanafaa wasimamie ukweli, wanafaa wasimamie ukweli. Wewe umekuwa muoga siku hizi, umebaki kujadili na watu wa Jumapili na watu wa Waislamu. Ukiitwa kwenye mkutano, ukialikwa kufanya debate, maana watu wenye hilo jina wanafaa wa stand firm for the truth, watetee hiyo ukweli. Jitokeza useme hiyo maneno yenye unasema sema hapa kwa video, uone kama hutaaibika. Jitokeze tu uone, sikiliza, jitokeze tu useme hii ndio ukweli, nimeita mjadala, halafu uone, ndio utajua hiyo siku ulikuwa unadanganya na umedanganyika. Ndugu yangu Kasina, tuko na machungu, tuko na hasira ya kiungu, maana watu wanaenda kuangamia, alafu watumishi ambao walifaa wahubiri ukweli wamerudi nyuma, wamekunja mikia, wanajaribu kupapasa papasa kuhubiri mambo rahisi rahisi. Hii ni kanisa, hii ni kanisa la Mungu, hii ni... Wewe malizia sentence ndugu yangu. Tukishika ukweli, jina hilo linafaa liwe letu la hakika, na pia tutamtukuza Mungu, we shall glorify God. Alafu pia tunaambiwa we are to be delivered from dangers. Waadventista hao wenye hilo jina wanafaa waokolewe katika mitego ya shetani, hatari ya shetani, si kunaswa na maovu ama kunaswa na mitego yake. Sasa tuangalie SDA ya leo, niambie kama wajanaswa. Walishanaswa kitambo.
Mlinaswa na shetani. Kwa hivyo hili jina sio lenu. Nawaambia na mapema. Na kama mtakiri ni jina lenu, ni jina lenu kwa midomo, lakini si kwa imani. Aliambatani na imani iliyo kwa hiyo kanisa leo. Hiyo nipige, unipende, unichukie, hivyo ndivyo ilivyo. That name not belonging to you again. Jina hilo sio lenyu tena. Sikiliza. Tukifuata tu hizo quotation mbili hata zilitosha tu mimi nimalize mjadala. Kukuonyesha ya kwamba ndugu yangu uko katika mahali pabaya. Rudi tu, ulianza vizuri ndugu yangu. Ulikuwa unakemea mafundisho na maovu ya kanisa la SDA pamoja na Salvation Army. Sasa rudi uendelee kufanya hiyo kazi, lakini ukiendelea kujidanganya pale na kudanganya watu, my friend, utapigwa viboko, utapigwa manyundu na hawa watu ambao unawadanganya kwa sasa. Nakwambia ndugu yangu Kasina, nakwambia utanyoroshwa. Wachungaji watakuwa na taabu huku mbele, wale ambao wanaweka mawazo yao kwa scriptures, wale ambao wana interpret the scriptures according to their understanding, not according to the will of God. Mjipange huku mbele. Hao washirika wenye mnawadanganya, sikiliza, itakuwa ni suruali kuchanika huku mbele. Ndugu yangu nakwambia, kabla mapigo saba imwagike juu yenu, kabla moto wa jehanamu ukuje juu yenu, hawa washirika ambao mnawadanganya kwa sasa mkikula sadaka zao, hawa washirika ambao mnawadanganya kwa sasa mkiwa comfort ili muweze kuona hey, tuko pamoja, tunatengeneza jamii ya upendo, hatutaki kubishana, hatutaki. Hiyo siku ndio utajua mabishano ilikuwa na maana. Nakwambia na mapema, wewe unayenisikiliza pamoja na Mwalimu Kasina, sikiliza. Kwa hivyo Waadventista wenye wanafaa watumie hilo jina, wale ambao hawafai kuwa ashamed ni wale ambao wanasimama firm to the truth, ukweli. Leo Ganoune Diop anasema Katoliki ilibadilika. Roho Nabii anasema Katoliki haijabadilika. Sasa mmesimamia ukweli ama ndio kunaswa, mmenaswa na shetani? Kwa hivyo wale ambao wamenaswa na shetani, they have been ensnared with Satan, they have been corrupted themselves, they have mingled with the men or evil men of Satan, they are not to be called Seventh Day Adventist, kulingana na hizi nukuu tu, hizi mbili tu. Hizi mbili tu zilitosha kukuonyesha wewe Bwana Kasina unadanganya ulimwengu. Na wewe unayenifuatilia uelewe ya kwamba mahali ulipo si salama. Ndugu yangu, umeshanaswa. Roma iliponasa the foreign churches, imemalizia kunasa the Seventh Day Adventist churches. Sikiliza ndugu yangu, tunaendelea kuambiwa 9T 19.1, tunaambiwa, si wewe ndio ulianza kusoma nukuu Roho Nabii, hivyo hivyo ndio tunaenda na kutolea tu kwa hizo nukuu. Sikiliza, tunaambiwa in a special sense Seventh Day Adventists have been sent into the world as a watchman and a light bearers. Tunaambiwa Waadventista in a special sense. Sikiliza kwanza, Waadventista Mungu anasema in a special sense. Sikiliza kwa akili timamu, Mungu amewatuma Waadventista ulimwenguni kama walinzi, kama wabeba nuru. To them has been entrusted the last warning for perishing world. Kwa hao Waadventista ambao wanafaa watumie hilo jina, kumewekwa ujumbe wa maonyo ambao unafaa usikike kutoka kwa hao Waadventista kwa ulimwengu unaopotea. Sasa niambiwe Kasina, unahubiri ujumbe gani wa maonyo leo? Unahubiri ujumbe gani wa maonyo leo? Niambie. Si umebaki kwa Waislamu? Nasema hatufai kufanya mijadala na Wakristo, umebaki kule. Kwani hao hawafai kuonywa ama hawako duniani? Maana wenye wanatumia hilo jina tumeambiwa they are watchmen, ni walinzi. Sasa mlinzi anaweza ruhusu mwizi fulani ama mwizi mdogo aingie, alafu adili na wezi wakubwa? Mwizi ni mwizi, anadili na wote. Kazi ya mlinzi ni kuangalia ni nani huyu amekuja na nini, huyu ako na hiyo ndio kazi ya, na hiyo ndio kazi ya Waadventista wanaofaa kutumia jina hilo. Na hiyo ujumbe wao tumeambiwa it is the warning to the perishing world. Sasa wao wameonya tu Waislamu, hawa Wakristo wengine wameachana nao.
Hata paka wana matengenezo wameachana nao. Umekunja mkia, umesema sitaki mijadala, sitaki mijadala, nakuja hapo. Those who are supposed to use the Seventh Day Adventist ambao wanajulikana na mbingu, they have to warn the perishing world. Wanafaa waonye ulimwengu na wanafaa wawe walinzi hakika. Wasipokuwa hivyo watabaki na jina, lakini watakuwa ni walinzi vipofu, wale ambao watafanya hii kazi. Tunaambiwa on them is a shining wonderful light from the word of God. Pia wao wako na neno la ajabu linalong'aa kutoka kwenye kitabu cha Mungu. They have been given a work of the most solemn import. Wamepewa kazi ya muhimu ya kufanya, kuwakilisha, ya kuonya ulimwengu. The proclamation of the first, second and the third angel's message. Kazi yao ni hiyo, watoe ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. There is no other work of so great importance. Hakuna kazi ingine kubwa ambayo wanafaa wafanye ama ambayo inafaa waondoe kwenye misingi yao ya the first, second and the third angel's message. Hawafai kubanduka hapo. They are to allow nothing else to absorb their attention. Hawafai kuruhusu. Lakini leo si wamekataa. Kamsikiliza mwingine anasema, kasema, "I do not preach the third angel's message. I do preach Jesus Christ." Sasa huyu atakuwa Mwadventista? Maana Mwadventista kulingana na hii nukuu 9T anafaa hubiri the first, second and the third angel's message. Sasa leo ukisikia mtu anasema "I do not preach the third angel's message, I do preach Jesus," huyu anafaa itwa Mwadventista? Baadaye anaendelea anasema the Roman Catholic Church has changed. Has changed. When? Since when? Ellen White akiwa hai? Eh? Ama ni kunaswa mumenaswa? Mumenaswa. Tunaambiwa hatufai kukuruhusu mawazo yetu yatoke kwenye ujumbe wa malaika watatu. Sikiliza, leo Adventista wameogopa hiyo ujumbe. Leo wakienda mashule, maana leo ili ukuwe pastor wa SDA lazima waende shule kwanza usome. Kuna marafiki zangu wengi sana. 2018 niliambiwa niende shule na wenzangu walioenda sasa hivi walipewa sehemu, wao ni mapastors. Mimi nilisema hapana, siwezi, siwezi. Sasa niliuliza pastor, unataka niende nisome nini? Niende nisome nini? Na Biblia iko hapa. Ni ukweli gani ambao uko kwenye hizo mashule, ndugu yangu? Ndugu yangu, ni ukweli? Nikasema hapana. Akasema wewe kijana ni kichwa ngumu. Wenzangu walioenda waliporudi hawahubiri tena ujumbe tuliokuwa tunahubiri nao hapo nyuma. Hawahubiri. Wametulia kwenye makanisa zao. Sikiliza. Wengine wamebaki kufanya mijadala na Waislamu peke yao. Wengine ni kukula zaka. Kwa hivyo walienda wasome ili walipwe, si kufanya kazi ya Mungu tena. Na tunaambiwa hatufai kuruhusu. Ndugu yangu mpenzi msikilizaji, wana matengenezo ulimwenguni, msitishwe na huyu Kasina. Huyu si alikuwa anahubiri na Onyango wakikemea mafundisho ya GC. Wao ni huyu mtu ni muoga, aliogopa kuendelea na ujumbe. Sijui aliogopa nini. Ama pesa imeanza kuisha, hatujui ni nini ilihappen. Hatujui. Mungu ndiye anajua nini kilifanya akarudi nyuma. Huyu huyu. Leo anakuja kuambia watu msitoke kwa hii kanisa, hii ndio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu vipi? My brother, zingatia sentence, maliza sentence. Tunaendelea kuambiwa kanisa la Mungu linajulikanaje sasa. Sikiliza. Katika 15 LTMS MS 23 1900 paragraph 2 tunaambiwa God's church is to increase in power and influence as it fits the standard of truth. Tunaambiwa kanisa la Mungu kama vile huyu Kasina anasema hili ni kanisa la Mungu, hili ni kanisa la Mungu. Sasa sikiliza vile tunaambiwa na Roho Nabii. Tunaambiwa kanisa la Mungu linafaa liongezeke kwa nguvu na kwa kujulikana endapo litainua kweli, lifts the standard of truth, litainua kweli. Churches must be built in many places.
That in these memorials God's people may assemble to worship him. The Seventh Day Adventist can bear a living witness to the world. Today they are not bearing a living testimony to the world. Leo sarakasi ziko pale, marching, wizi wa pesa. Sikiliza, angalia washerati, mtu ameua mwenzake, aliweka Biblia, aliweka kisu ndani ya Biblia akaua mbele ya madhabahu. Ulimwengu leo ina announce SDA, elder wa SDA amedunga mtu kisu, amedunga. They are not a living testimony to the world again. So unatoa wapi nguvu ya kusema we are the Seventh Day Adventist? Unatoa wapi hizo nguvu? Ndugu zangu, we have to live according to the word of God. Angalia, kabla ujipige kifua, zingatia hizo sentensi. Kanisa la Mwadventista linafaa liamini nini? Linafaa liwe kivipi? Ndugu yangu, hebu tuendelee kumsikiliza kwanza, ili tuone anaendelea kudanganya watu haje. Na ukuje tuambie, mbona ulitoka huko? Mbona ulitoka kwa Reformer? Mbona ulitoka huko? Nini uliogopa? Utuambie waziwazi. Ningependa kusikiliza hizo hoja pia niweze kuzipitia. Mbona ulitoka huko na mlianza mkiwa na Onyango vizuri, mkikemea hiyo mafundisho? Mbona ulitoroka? Tungependa utupatie hicho kisa. What was the problem? Hebu tumsikilize anasemaje.
Hebu jiulize kanisa ambalo uko mahali ambapo unafanya ibada, hebu jiulize, je, hilo jina likitajwa unasikia nini kikiwa unasikia wasiwasi, unasikia ukakasi, unasikia kutetemeka, eh? Kwa sababu hilo jina je, jiulize, jiulize. Maana sisi tunapotajwa Waadventista wa Sabato tunasema ndio, hilo ndio jina ambalo Mungu mwenyewe ametupatia, na ndio maana unaona, kwa sababu ya Mungu kutupatia jina hilo, pia Mungu ametupatia identity yetu kama Waadventista wa Sabato. Ninataka kuombea siku hii ya leo upate kujua uko katika kanisa ambalo Mungu mwenyewe amelianzisha. Uko katika kanisa ambalo Mungu mwenyewe ndiye muasisi. Uko katika kanisa ambalo Mungu mwenyewe amepeana jina lake. Jina lake ni gani? We are Seventh Day Adventist, nothing else. Seventh Day Adventist. Hakuna kitu ambacho kimeongezwa ongezwa hapo mbele ama kitu ambacho kimeanza anza mbele, ati inakuja kitu fulani alafu Adventist, alafu kitu kingine alafu Adventist. Mungu hajafanya hivyo. Mungu amepeana Seventh Day Adventist, ndio iko katika Biblia na iko katika Roho Nabii. Hebu sikia, wewe jiulize, ukisikia kitu inatajwa fani alafu unasikia Adventist, lazima ujiulize mpendwa, lazima uanze kujiuliza hii inakuwa kwaje? Maana Mungu amepeana Seventh Day Adventist, lakini utasikia Seventh Day Adventist Reform. Hii reform imetoka wapi? Utasikia Old SDA. Hii imetoka wapi? Hakuna kitu kama hiyo kwa Roho Nabii. Najua watu wengi watakasirika na ujumbe kama huu, lakini ni vizuri.
Kwanza naona hauna elimu
Low battery. Please charge.
kuhusiana na Reformation. Hauna kabisa elimu kuhusiana na hiyo Reformation, ndugu yangu. Angalia sasa, mimi nitakutolea kwenye Roho Nabii, yaani reformer wote wenye walikuwa kwa Biblia. Reformer ni watu ambao wanatengeleza. Kwa hivyo usishangae ati wako wapi, mbona wanaweka Seventh Day Adventist Reformer? Lazima watengeleze reformer, wanatengeleza misingi ambayo mmeharibu. Sikiliza, tunaambiwa katika CTBH 38.4, tunaambiwa John the Baptist was a reformer. To him was committed a great work for the people of his time. Angalia, kumbe hata Yohana alikuwa ni reformer. Sasa leo ukisema hatufai kuweka reformer, the word reformer, sikiliza, Yohana tunaweza tukamuita Mkristo na pia tunaweza tukamuita reformer. Kuitwa reformer haikufanyi wewe kutokuwa Mkristo, na kuitwa reformer haikufanyi wewe kutokuwa Mwadventista wa Sabato. No. Reformer iko na maana yake, na hiyo ndio kitu haujui, na ulikimbia hata kabla hujatengeleza, kabla hata hujajua matengenezo ni nini. So ulikimbia wewe, sasa utajuaje? Kwa hivyo sasa unashangaa ati Seventh Day Adventist mwisho ameweka reformer ama Old SDA. Ulikimbia, ungejifundisha kwanza, ungekuwa unaropoka ropoka hapo hizo vitu. Sikiliza.
Reformer wametokea wakati ambapo nuru imekataliwa. Kipindi chetu tunaona SDA wamekataa ukweli, kwa hivyo lazima kuwe na watengelezaji. Angalia katika Desire of Ages, mimi nitakutolea kwa roho nabii kwanza. Desire of Ages 232.1. Angalia wa reformer kuja wapinge hili pia, hawa naye pia kuja wapinge. Kwa hivyo tunapoandika Seventh Day Adventist Reformer tunajitanisha na reformer kwa sababu tunatengeleza misingi iliyoharibika. Umeingiza Pathfinder, lazima tukemee. Wanawake kwa wachungaji lazima tukemee. Sikiliza, tunaambiwa, angalia, ndio hawa wa kwanza, sio sisi wa kwanza. Tunaambiwa vile nuru na uzima ulivyokataliwa na viongozi wa kidini katika siku za Kristo, ndivyo ulivyokataliwa katika kila kizazi kilichofuata. Tena na tena historia ya Kristo ya kujiondoa katika Uyahudi imejirudia. Angalia, angalia vile wana matengenezo wanaingia sasa. Angalia, baada ya ukweli kukataliwa, kama vile Kristo Wayahudi waliomkataa, tunaambiwa hiyo historia imekuwa ikijirudia tena na tena kwa kila kizazi. Sasa tunaambiwa wakati wana matengenezo Waadventista wa Sabato, tunaambiwa wakati wana matengenezo, the reformer, when the reformer. Kwa nini wameitwa wa reformer? Maana kuna kitu wanatengeneza, na wanapoitwa the reformer haimaanishi ya kwamba wao sio wa Sabato. Hapana, haimaanishi ya kwamba wao si wa Kristo. Ni wa Kristo, lakini wanaitanishwa pia kwa jina linalofaa kazi yao wanayoifanya kipindi hicho baada ya uongo kuingia. Tunaambiwa wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa lililokuwa limeanzishwa. Lakini viongozi wa kidini hawakutaka kuvumilia nuru hiyo, na wale waliokuwa wameibeba nuru hiyo walilazimika kutafuta watu wengine waliokuwa na shauku ya kujua kweli. Kwa hivyo usishangae sisi tumetoka kwenye hiki kizazi cha mwisho kashangaa, sio sisi wa kwanza. Na waliotoka wa kwanza wanaitwa reformer, wana matengenezo. Pia kipindi cha mwisho tumeambiwa historia hiyo inajirudia tena na tena. Kwa hivyo wana matengenezo walipotoka kipindi kile, baada ya viongozi kukataa nuru, kipindi cha Kristo, na imekuwa kujirudia kwa kila kizazi kizazi. Pia kina Martin Luther wanaitwa reformer, maana walijitenga na system ya upapa baada ya upapa kufundisha uongo wake. Pia nao wanaitwa reformer, maana walijitenga. Pia kizazi cha mwisho lazima kuwe na reformer. Kama hakuna reformer, watu watajuaje misingi ya kweli? Watajuaje Waadventista wa kweli, Waadventista halisi watajuaje? Wakati leo Waadventista ambao walitegemewa na ulimwengu, viongozi wao wanasema Roma imebadilika. Wameweka misalaba ya Kiroma wamebadilisha nembo yao wakaweka nyingine. Watu watajua historia yao kivipi? Lazima kuwe na watengenezaji kama kipindi kile cha zamani. Tunaambiwa katika siku zetu ni wachache miongoni mwa wale wanaodai kuwa wafuasi wa wana matengenezo wanaongozwa na roho ile ile waliokuwa nayo wana matengenezo. Ni wachache wanasikiliza sauti ya Mungu na walio tayari kuikubali kweli kwa namna yoyote ambayo inaweza kuwasilishwa. Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo hulazimika kugeukia ama kugeuka na kuondoka katika makanisa wanayoyapenda ili waweze kutangaza mafundisho yaliyo wazi ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaotafuta nuru hulazimishwa na mafundisho hayo hayo kuondoka katika kanisa la baba zao ili waweze kumtii Mungu. Ndio tulifanya hivyo. We are following the footsteps of reformer. Kwa hiyo mwana matengenezo usitishwe na Kasina. Huyu ni umbwa ambaye inabweka na ina meno ya kuuma. Najua wakati nikikua kulikuwa na umbwa ya jirani yetu mmoja. Ilikuwa inabweka ikifika saa 12 wakati giza imeingia, inabweka inabweka inabweka. Lakini mkiamka asubuhi mbuzi hakuna. Mkiamka siku nyingine kuna kitu fulani imeibiwa. Kumbe hiyo umbwa inabweka, lakini mtu akiingia inakunja mkia. Ndio kazi ya wachungaji wa uongo na Kasina anayoifanya kwa sasa. Hii ni kelele za chura, ndugu yangu. Zingatia sentensi ya roho ya unabii nasemaje kwanza kabla ya kujipiga kifua na kusema ni kanisa la Mungu. Angalia ndugu yangu, tunaendelea kuambiwa haja. Watu watalazimika kuacha makanisa za baba zao, kanisa walizozipenda, ili watii neno la Mungu, ili watoe utiifu Kwa neno la Mungu. Angalia. Kwa hivyo mtu asikutishe na majina. Mtu angalia hata katika kanisa la Sardis walikuwa na hiyo tabia. Kasina, sikiliza. Katika Ufunuo 3 mstari wake ni wa kwanza, tunaambiwa, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardis andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, na ya kuwa una jina la kuwa hai. Seventh Day Adventist, jina ambalo liko hai. Sardis walikuwa na jina la kuwa hai.
Low battery.
Na yajua matendo yako, ya kuwa na jina la kuwa hai, nao umekufa. Kumbe mnaweza kuwa na jina liko hai, mnajigamba na jina lakini mmekufa. Unapojigamba na jina Bwana Kasina, pia jigambe kwa kuonyesha watu imani yako kuwa ni ya kweli. Hizi mapathfinder, jitokeze ufundishe watu ni ya kweli. Wanawake kuwa wachungaji, jitokeze ufundishe kuwa ni ya kweli. Usipofanya hivyo, utabaki na jina kama Sardis lakini umekufa. Mungu anashauri kanisa la Sardis hivi, na mimi leo ushauri huu nauleta kwa kanisa la Adventista pamoja na Kasina na Waadventista wote. Mungu anasema katika verse 2, anasema kwa sababu uko na jina lakini umekufa, anasema uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana si kuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Hiyo ndio ushauri yenye SDA wanafaa wafanye leo. Na Bwana Kasina, mko na jina ndio, hatukatai, mko na jina. Alafu mmekufa ama mko hai? Mnaweza kuwa na jina kumbe mmekufa. Kwa hivyo Mungu anasema imarisha mambo yanayotaka kufa. Kipindi hiki cha neema, Mungu anaita watu waweze kutengeleza mambo yaliyotaka kufa kwenye madhehebu yao.
Please charge.
Makanisa yaliyo hasi yalikataa kutoka 1844, yalikataa kuimarisha, akakubaliana mnyama. Leo hivi SDA pia imeendelea kuingiza kichwa na miguu kwenye kanisa hilo kwa kuiga mafundisho yao. Wamenaswa. Sikiliza. Kwa hiyo usitishe tisha watu na majina SDA. Wewe jina peke yake halitoshi, tunataka kujua udhibitisho. Hizo mapathfinder ni za kweli, zinaruhusiwa na Biblia? Hizo vitu zenye zinaangalia wanawake kuwa wachungaji, hizo vitu, misingi ya imani yetu ni ipi? Roma imeanguka, Roma imebadilika kivipi? Fundisha hizo vitu. Mbona hamzungumzii hizo vitu? Ni kwenda tu na jina, jina, jina. Sikiliza katika Early Writing 227.2. Sikiliza, Ellen White aliona akasema hivi, niliona kundi kubwa sana likidai jina la Kristo, lakini Mungu hakuwatambua kuwa ni wake. Kwa hivyo unaweza kuwa na jina lakini Mungu hakutambui. Kwa hivyo jina sisi tunaweza waachia. Sisi wacha tuende na wana matengenezo mkitukejee, wacha sisi tutengeneze imani, lakini jina tunaweza waachia. Maana jina unaweza kuwa nalo lakini hautambuliki na Mungu. Unaweza kuwa na jina lakini kwa ndani umekufa.
Please charge.
Tunaambiwa hakupendezwa nao. Mungu hakupendezwa nao, lakini walikuwa wanajiita Wakristo. Angalia. Shetani alionekana kujivika tabia ya kidini, naye alikuwa tayari kabisa watu wafikirie kwamba wao ni Wakristo. Alikuwa na shauku hata kwamba waamini katika Yesu, kusulubiwa kwake na kufufuka kwake. Shetani na malaika zake wanaamini kikamilifu mambo hayo yote wenyewe na wanatetemeka. Lakini ikiwa imani hii haiwachochei watu kutenda mema na haiwaongozi wale wanaodai kuwa na imani hiyo kuiga maisha ya Kristo ya kujikana nafsi, shetani hatasumbuliwa, kwa maana watu hao wanachukua tu jina la Kristo huku mioyo yao ikiwa bado ya kidunia, naye anaweza kuwatumia, yaani shetani anaweza kuwatumia katika huduma yake kwa ufanisi zaidi kuliko kama hawangefanya kabisa madai ya kuitwa sisi ni Wakristo ama kusema jina letu ni Seventh Day Adventist. Unatumika na shetani ama utumike na shetani? Wewe Mwadventista ambaye unakiri jina hilo, wewe ambaye unajivunia jina hilo, you are not ashamed of that name.
Low battery.
Ndugu yangu, unatumika na shetani ama utumiki?
Please charge.
Maana kuitwa unaweza kuwa unaitwa Mwadventista lakini utumike na shetani kama vile ambavyo tumeambiwa. Sasa Ndugu yangu, usijisifu na jina. Haya makanisa yote yamekufa kipindi hiki cha mwisho. SDA imekufa, foreign churches zimekufa, hazina ukweli. Sisi wana matengenezo tunasema kwa ujasiri na hakuna mtu anaweza akasimama mbele yetu akathibitisha ya kwamba hazijakufa, hazijaanguka, zimeanguka, zimetoka kwenye msingi ya kweli. Ndio unaona Ellen White anamalizia akisema katika Early Writing 261.1 anasema, niliona kwamba Mungu ana watoto waaminifu miongoni mwa Waadventista. Kwa hivyo wanajiita Waadventista, lakini Waadventista hao sio wote wa kweli, lakini kuna watoto wa Mungu pale ambao hawajajua kweli miongoni mwa Waadventista, lakini wote kwa ujumla wanatumia jina akiwemo Kasina. Sikiliza, miongoni mwa Waadventista wa jina tu, maana walikataa kuzingatia mambo ya imani, walikataa kuimarisha mambo yanayotaka kufa. Kwa hivyo wanakuwa na jina lililo hai, lakini mambo ya imani ni kufu date. Sikiliza, tunaendelea kuambiwa Waadventista wa jina tu na katika makanisa yaliyoanguka. Hapa kunatajwa vikundi viwili. Kwa hivyo Mungu ataita watu watoke katika Seventh Day Adventist and foreign churches, two groups, two churches. Ndugu yangu, mambo yanayojenga imani, yanayofanya niitanishwe na jina hili la Ukristo ama jina hili la Seventh Day Adventist, mambo hayo yanayofanya hivyo, je, yanahubiriwa humu? Hiyo misingi ya imani, je, tunaishi kulingana na hiyo misingi ama tulibadilishiwa? Sikiliza, tunaendelea kuambiwa. Sasa Mungu ataita watu watoke hapo. Sasa nauliza Kasina, au Adventista ambao Mungu atawaita waaminifu ambao wako pale wanatoka kwa Waadventista wagani? Maana wanasema ni kanisa la Mungu hilo. Sasa hawa Waadventista ambao wanaitwa pale, Waadventista wa jina ni akina nani kama sio nyinyi? Maana mmeuza imani. Tunaambiwa na kabla ya kumepigwa kumwagwa, wachungaji na watu wataitwa watoke katika makanisa hayo, nao watapokea kweli kwa furaha. Shetani analijua jambo hili, na kabla kilio kikuu cha malaika watatu akijatolewa, anachochea misisimuko, na ndio Kenya anafanya sasa hivi, marching marching, magwaride, misisimuko katika mashirika hayo ya kidini, ili wale ambao wameikataa kweli wafikiri kwamba Mungu yu pamoja nao. Anatumaini kuwaadaa walio waaminifu na kuwaongoza wafikiri kwamba Mungu bado anatenda kazi kwa ajili ya makanisa hayo. Yaani waaminifu ambao wako pale, anajaribu kuwashawishi ili pia wao waweze kuamini uongo wake, kuwaadaa. Sikiliza, lakini nuru itaangazwa, hata sasa hivi inaangazwa, na wote walio waaminifu wataondoka katika makanisa yaliyoanguka, na watajiunga na kusimama pamoja na the remnant ama mabaki. Ndugu yangu, pia fanya maamuzi ya haraka upatikane miongoni mwa the remnant. Ukikosekana hapo hakuna uzima. Kwa hivyo unapoona mbele tumeweka Seventh Day Adventist Reformation ama remnant, jua ya kwamba jina hilo linakubalika na Biblia pamoja na Roho Nabii, maana linatoa definition na kazi ambayo sisi tunaifanya. Angalia the remnant. Sasa nyinyi hamna ukweli, hamuwezi kuitwa remnant, mabaki. Maana wakati joka alipokasirikia mwanamke kafanya vita na uzao, aliwapiga 10-0 wazao, mkiwa miongoni mwao, mmenaswa, mmeshindwa vita kipindi cha mwisho. Kwa hivyo lazima Mungu ainue the remnant, the remnant of our seed ambao watakuwa waaminifu. Sikiliza, leo angalia mpaka Kenya anasema kuhusiana na Sabato, kabla mjiite wa Sabato, kabla mjipige debe mseme sisi ni wa Sabato. Hebu sikiliza David Baga vile anasema kwanza, sikiliza. Alafu niambie baadaye hilo jina linawafaa baada ya mtu kusema hayo. Hebu tusikilize kwanza, narudi.
Mgogoro wa mwisho kabisa sio mgogoro wa siku kama mnavyodhani. Jumapili dhidi ya Sabato sio mgogoro huo. Mgogoro sio siku, siku zote ziko sawa. Hakuna siku utaamka Jumamosi uone kwamba ina mwanga mwingine. Huwezi kuamka Jumapili ukaona kwamba ina nuru tofauti. Zote ziko sawa. Mgogoro ni heshima kwa Mungu yupi?
Sasa huyu huyu anasema Sabato inafanana na siku zingine zote, wakati Biblia inasema hiyo siku imetengwa na ni takatifu, Mungu aliibariki na kuitakasa. Sasa leo anaifananisha na siku zingine. Sasa huyu anafaa itwa Mwadventista kweli? Nauliza tu swali, anafaa itwa Mwadventista kweli? Ndugu zangu, kubalini kurekebika.
Kubalini maonyo yanayotolewa na wana matengenezo. Mumetoka kwenye misingi ya imani. Sikiliza. Kwa hivyo Wayahudi walibaki na majigambo wakisema hii ndio hekalu yetu, hii ndio hekalu letu, lakini mwishowe waliangamia. Tunaambiwa hivyo ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho. Watu watatumia jina la Kristo, watu watatumia jina la Waadventista, lakini at the end Mungu atawaita watoke kwa Waadventista wa jina tu, wajiunge na the Remnant. Si ati watajiunga na Waadventista, maana Waadventista kipindi cha mwisho makanisa zote zitakuwa zimenaswa, SDA imenaswa ikiwemo ndani yake. Ndugu yangu, kama ilivyokuwa ndivyo itakavyokuwa kipindi cha mwisho. Tunaambiwa katika 6 LTMS LT4 1889 paragraph 28, tunaambiwa sisi hatuna udhuru, yani sisi hatuna excuse. Kama kuna watu ambao hawafai kuwa na excuse kipindi hiki cha mwisho, ni sisi watu wanaokaa the last generation. Maana tuko na mifano yote, tuko na kweli zote, tuko na jumbe zote. Angalia, watu wa kipindi cha Nuhu hawakuwa na mifano, maana hata mvua haikuwa inanyesha. Watu wa kipindi cha Sodoma na Gomora hawakuwa na mifano, hawakuwahi sikia kama kuna mtu amewahi chomwa na moto kutoka mbinguni ama kuchomwa na Mungu. Lakini sisi tuko na hiyo mifano yote. Kwa hivyo tunaambiwa hatutakuwa na udhuru, we will have no excuse. Sisi hatuna udhuru kuliko Wayahudi, kwa sababu mbele yetu kuna mfano wao wa kumkataa Kristo na mitume wake. Nasi tumeonywa tusifate mfano huo huo wa kutokuamini. Katika historia yote ya kanisa, katika nyakati zote, na haswa katika historia ya Waadventista wa Sabato, tuna mifano ya watu ambao wamekataa nuru ambayo Mungu aliwatumia kupitia mawakala wake aliyowachagua. Walikuwa na fursa na marupurupu ambayo yangeweza kuwezesha imani yao kutegemea Mungu, lakini hata hivyo walifunua moyo muovu wa kutokuamini. Mwenendo wao ulikuwa sawa na ule wa Farao. Nuru ambayo Bwana alimtuma kwa mfalme wa Misri aliidharau na kuikataa. Moyo wake mgumu ulimfanya ajikaze dhidi ya nuru ya Mungu. Kwa hivyo hatuna excuse sisi, ndugu yangu, wewe unayenisikiliza, hatuna excuse. Uko na bahati, kuna wana matengenezo wanakutolea mifano, wanakuonyesha ni wapi tunafaa twende, the reformers. Ndugu yangu Kasina, bado uko na muda wa kuweza kurekebisha, wa kuweza kutafakari tena ujumbe, lakini usiendelee kuambia watu hii ndio kanisa la Mungu na utoi vigezo vya kufanya kanisa hilo liwe la Mungu. Hebu kwanza tumsikilize kidogo, alafu turudi.
Kanisa la Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist, under hii logo. Hii ndio logo ambayo iko, na inapokuwepo hii logo, shetani anapiga vita sana. Ukisikia mtu yeyote anasema kanisa la Mungu under hii logo ni Babylon, ujue kwamba huyo ni agent wa shetani, hajatumika na Mungu. Hata ukisoma vitabu vya Roho Nabii vinazungumzia the same same thing. Kwa hivyo kanisa hili ndio kanisa ambalo Mungu ametuita ndani yake, na kanisa hili hatutoki ndani yake. Kama hili ni kanisa la Mungu, Waadventista wa Sabato, liko Lukore, maeneo ya Lukore, na kanisa hili linasimama hapa kwa ajili ya kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Ukiona mtu yoyote ametoka kwa kanisa hili, ukiona mtu yoyote ametoka kwa kanisa la Seventh Day Adventist lenye liko na hii logo na akatoka na akaanzisha yake kando, huyo mtu hakuna Mungu ako hapo. Tudumu katika kanisa la Mungu. Na ukisikia mtu anasema "A a, hiyo logo imeharibika, twende kwa original," muulize original ni gani? Atakupeleka kwa ile imechorwa dunia na malaika, hiyo ndio atakupeleka kwa, atakwambia ni original.
Ndio huyo bado anaendelea kusisitiza, niko na ujumbe wa kuencourage watu wasitoke kwenye hili kanisa wenye hii nembo. Ana point kabisa, anasema hii nembo hii ya msalaba hii ndio kanisa la Mungu. Sasa ni andiko umesoma ama ni maneno yako? Kuna andiko ukasoma ikasema ya kwamba hii alama ya msalaba ndio ya watu wa Adventista wa Sabato. Hii alama hii alama hii yenye wamepoint pale, hati hii ndio kanisa. Ndugu yangu, acha kudanganya, usijiingize mahali ambapo utakuja kujutia baadaye, na watu wasikufate kwa sababu msifate tu huyu mtumishi kwa sababu anatetea na anawaambia maneno laini laini, mtakuja kulia siku za mwisho. Nawaambia na mapema, sikiliza. Sasa alama yetu ni gani?
Alama ya watu ambao wanafaa wabebe the name of the Seventh Day Adventist, alama ambayo unafaa ujivunie, you are not ashamed of that name. Alama yao watu ni gani? Bado niko tu kwa kitabu chako hicho ambacho ulikitoa, kinatoa majibu yote. Ni vile wewe hukusoma na hukutaka kuzingatia, lakini nakusihi ndugu yangu Kasina na wote wanaokufuatilia waelewe ya kwamba kanisa la Mungu halina bango, alama ya misalaba. Tunaposoma Great Controversy 568 tunaambiwa Wakatoliki ama makanisa ya kipapa inatumia alama ya misalaba, wanaweka katika mavazi yao, na tunaona wanaweka katika makaburi, tunaona mahali popote ambapo imaya yao ipo wanaweka ishara hiyo. Kwa hivyo ukiona SDA leo wanatumia hiyo misalaba, jua ya kwamba SDA walinaswa. Makanisa yote ya Jumapili 99% yote yanatumia alama ya misalaba. Kwa nini? Walikubali siku ya ibada ya Jumapili ya papasi, walikubali mafundisho ya spiritualism na mambo wa kadha wa kadha. SDA nao wamekubali kuiga, wamenaswa. Tunaambiwa hivi sasa katika 3S, katika 2SM 384.3 tunaambiwa alama yetu ya kipekee, yani bango letu la kipekee, alama ya our sign. Sign. Nikasikia akisema sio sign, sio sign, ni ujumbe. Wewe ukisikia sign ni nini? Our sign inamaanisha nini? Ndugu yangu, acha kujificha kwa kichaka yenye mgongo inaonekana. Sikiliza, tunaambiwa alama yetu au bango letu ni la malaika watatu, the third. Hiyo ndio ishara yetu, sign. Shetani amekimbia na msalaba, ameitumia kama ishara. Mungu anatumia malaika zake watatu kama ishara ya kudefine ujumbe wa malaika watatu. Sikiliza. Ndio naona tangu hiyo alama iondolewe kwa kanisa la SDA, hata ujumbe wa malaika watatu umekufa, haumo. Kwa hivyo wale watakaobeba ujumbe wa malaika watatu ni wale ambao watakubali alama hiyo iwe kwao. Alama yetu, bengo letu ni la ujumbe wa malaika watatu. Tunaambiwa bengo la malaika watatu limeandikwa maneno haya: amri za Mungu na imani ya Yesu. Taasisi zetu zimechukua jina linaloonyesha tabia ya imani yetu, na kwa jina hili hatupasi kamwe kuona aibu. Kwa hivyo tunapochukua jina, lazima pia tuchukue bengo la ujumbe wa malaika watatu, our sign. Hatufai kuona aibu. Sasa nyinyi mmeenda na jina, mmeacha bengo. Na mnapoacha bengo, mnapoacha physical bengo, mtakuwa mmeacha ujumbe wa malaika watatu spiritually. Mnapoacha the third angel's message, mweke bana nyingine, hiyo ujumbe mtakuwa mmeuacha. Kwa hivyo lazima tuonyeshe ishara ya bengo ya ujumbe wa malaika watatu, kisha tufundishe au malaika watatu wamebeba nini. They have the last message of mercy on earth. Angalia, tunaambiwa hao ndio hawapasi kuona aibu, wale wenye jina walilopewa na wale wenye alama ya ujumbe wa malaika watatu. Maana kwenye hiyo bengo kuna amri za Mungu. Malaika hao wanaita watu wamche Mungu. Wa kwanza anasema mche Mungu. Kumcha Mungu ni kushika amri zake. Kuna amri. Leo Baga anafundisha watu amri za Mungu, anasema siku zote zinafanana. Atakuwa anafundisha sabato ya Mungu, atakuwa anainua bengo la malaika watatu ama atakuwa anainua msalaba wa Jumapili? Maajabu. Tunaambiwa Ellen White anasema nimeonyesha kwamba jina hili lina maana kubwa, na katika kulichukua tunafata nuru tuliyopewa kutoka mbinguni. Leo Adventista hawafuati nuru. Wameingiza sarakasi, wameingiza mambo baya baya kwenye imani, wameharibu kanisa la Mungu. Kwa hivyo watu watoke huko, kanisa hilo limekuwa Babeli. Acha vile wanasema si Babeli, sijitokeze weke hiyo mjadala tuone kama si Babeli. Bora unasema semea huko mbali na mjadala umeogopa wa Uislamu naenda, lakini hii hautaki. Tunaambiwa watu hawa wanafaa wakuwe na nuru inayotoka mbinguni. Sabato ni ukumbusho wa Mungu wa kazi yake ya uumbaji na ni ishara inayopaswa kuwekwa mbele ya ulimwengu. Tunafaa tufundishe Sabato kwa ukamilifu wake, sio kuifananisha na siku zingine. Maana ukifananisha na siku zingine, wewe na Jumapili hakuna tofauti. Si hao ndio walianza kusema siku ni siku?
Usihukumu moto, siku ni siku. Sasa wewe Mwadventista ukianza kusema hivyo, hilo jina la Waadventista litakufaa ama utakuwa umenaswa? Kwa hivyo hakuna ukweli huko. Sikiliza, tunaambiwa pia, tunaonywa hatupasi kuwa na maafikiano ama kucompromise na wale wanaoabudu sabato ya sanamu, yani sabato bandia. Hatupasi kutumia muda wetu katika mabishano na wale wanaojua ukweli na ambao nuru ya kweli imeangazwa, imewaangazia, lakini wanageuza masikio yao kutoka kwenye ukweli na kugeukia hadithi za uongo. Niliambiwa kwamba watu watatumia kila aina ya mbinu ili kufanya tofauti kati ya imani na Waadventista wa Sabato na wale wanaoshika siku ya kwanza ya juma ionekane kuwa ndogo na isiyo na umuhimu. Katika pambano hili ulimwengu wote utahusika, na wakati mfupi huu si wakati wa kushusha bendera yetu. Mbaga na Bwana Kasina tunaambiwa hatufai kushusha viwango vya imani yetu, hatufai kushusha kala zetu. Ndugu yangu, tuelewe ujumbe wetu ni gani. Tunaendelea kuambiwa tunafaa tuinue Sabato, tuinue the bengo, the banner of the third angel's message. Hiyo ndio alama yetu. Hii ya misalaba muachane nayo mkitaka wokovu. Mkitaka kuwa Waadventista wa kweli, wacheneni na hizo bengo, nawaambia na mapema. Tunaendelea kuambiwa dot 2 ya 2SM 385. Angalia hiyo ya kwanza yenye tumesoma hiyo 2SM 385.1. Sasa tunaenda dot 2, tunaambiwa bendera yetu, our banner ya utambulisho. Kundi fulani liliwasilishwa mbele yangu lilikuwa na jina la Waadventista wa Sabato. Yaani kwenye hii nukuu tunaanza na our banner, bendera yetu, sikiliza, ambayo inatutambulisha. Sasa ukisema msiweke sign, ati hii sign haina maana, haina maana. Hii nayo yenye inatambulisha watu kwa hii nukuu ni gani? Hii ambayo tunafaa tuinue. Tunaelewa ukweli pia unaitwa the banner ama ukweli, lakini sasa hii banner tunaambiwa inafaa iinuliwe. Tena tunaambiwa it is a sign. Sasa sign yetu ni gani? Na kama sio sign, mbona mliondoa mkaweka ya msalaba, mkaweka alama ya msalaba? Kama unasema kweli sign si kuweka bengo ya malaika watatu mbona mliondoa hiyo mkaweka hii ya msalaba? Ama hii ya msalaba sio sign, ndugu yangu? Tunaambiwa our banner ni utambulisho wetu. Sikiliza, Ellen White alionyeshwa akasema, makundi fulani liliwasilishwa mbele yangu likiwa na jina la Waadventista wa Sabato, ambao walikuwa wakishauri kwamba bendera au alama inayotambulisha kuwa watu wa kipekee haipaswi kuonyeshwa kwa uwazi na kwa kusisitiza sana. Ondoa hiyo bana. Alionyesha watu watakuja wakiwa na jina la Waadventista wakisema hii bana tuachane naye. Hatufai kuiweka watu waone, hatufai kuonyesha watu hadharani, tunafaa tuiweke pembeni. Na ndio Waadventista walificha. Walipoficha, shetani akawapatia yake, akawapatia ya Uroma, akasema enda na hii. Baada ya kuficha hii, enda na hii. Kumbe kitu Ellen White alionyeshwa kitambo, alafu nyinyi mko hapo. Ni kanisa la Mungu limeficha their banner. Sasa likificha the physical banner, the spiritual banner itainuliwa aje? Mtainua aje? Mmekufa ndugu yangu, tokeni huko. Tokeni huko. Tunaambiwa watu hawa walisema hii bana haifai kusisitizwa sana kwa sababu walidai kwamba si sera nzuri zaidi katika kupata mafanikio kwa taasisi zetu. Kisema tukiendelea kuinua hii ujumbe wa malaika watatu, hii bango, hatutakubalika, taasisi zetu zitazimia, zitakufa. Bendera hii ya kipekee inapaswa kubebwa na kuonyesha ulimwenguni kote hadi mwisho wa muda wa rehema. Lakini tunaambiwa hiyo bendera inafaa kuwa hivyo. We have to raise the physical banner and spiritual banner in our hearts and physical until the close of probation. Ndugu yangu, kulingana na hii nukuu, mpaka wakati muda wa rehema utakapofungwa. Tunaambiwa katika kuelezea watu wa Mungu waliobaki, yani wana masalio, Yohana anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hapa ndipo hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Bila kuinua hiyo, amri za Mungu tunaziacha. Bila kuinua hiyo, watu hawatajua sisi ni akina nani. Sikiliza. Kwa hivyo Ellen White alionyesha matukio atakayokuja siku za mwisho, Na akaonyeshwa, akaona ni matukio yanayokuja kubadilisha imani ya kweli. Kwa hivyo ndugu yangu Kasina, imani uliyomo ndani yake, imani uliyotoka na ukarudi, hiyo imani haiko salama. Ni heri utoka kabisa, maadamu muda wa rehema upo, uendelee kutangaza ukweli. Mtu asiwadanganye ya kwamba hilo ni kanisa la Mungu. Si kanisa la Mungu. Sio kanisa la Mungu. Takuja nikuonyesha vitu huku mbele baadaye. Sasa wacha tumsikilize kwanza, ama tupimie tuone anasema nini. Mimi nitagoja tu bweke bweke, kanisa la Mungu, kanisa la... Nangojea tena ukuje. Na wacha kusema ati watu wasifanye, lazima tufanye debate. Kwa nini useme ni kanisa la Mungu alafu hutaki kuhojiwa? Kwa nini useme ni kanisa la Mungu alafu hutaki debate? Na tunaambiwa tunafaa tuinue hiyo bendera ya ukweli wetu wa Waadventista ili watu wajue. Lakini ukiona watu wameinamisha hizo chini hizo bendera ya ukweli, hiyo ujumbe malaika watatu, jua ya kwamba hao watu ni waongo, walishaibiwa imani, wamebaki na jina peke yake, na jina peke yake haliokoi. Tunataka mjadala na wewe, utuambie ni kanisa la Mungu kivipi? Tunataka mjadala na wewe Bwana Kasina, ima Pathfinder zimetoka wapi? Tunataka mjadala na wewe, wachungaji kuwa wanawake, wanawake kuwa wachungaji, mlitoa wapi kama sio machafuko, kama sio corruption ya makanisa za Jumapili? Jumapili kuna mabishop wanawake, SDM na mabishop. Kwa hivyo mnafanana. Sister to Babylon, ama daughter to Babylon, mko same, mnaingia kwa kikapu kimoja. Kwa hivyo muache kufundisha watu ya kwamba kanisa la Babeli ni makanisa yaliyoanguka, Katoliki na mengineo, wakati nyinyi mko na chakula yao. Mungu awabariki sana nyote kwa wale ambao wamefuatilia na kujifunza kitu kipya. Ninapotoa fundisho hili si ya kwamba nachukia mtu yoyote, bali ni maonyo tu tunaposikia watu wakipotoshwa maandiko pamoja na kuinterpret vifungu kulingana na uelewa wao. Tunawapenda sana na Mungu awabariki. Pia kwa wale ambao wanatufuatilia, tuko na mchango wa kamera ambao unaendelea. Tangazo hilo nafikiri nimepita. Tukipata watu ambao ni waaminifu wanaopenda kazi ya Mungu endelee, nafikiri ya kwamba tutapata kamera by next year, tutakuwa tumepata pesa hizo. Na kama kuna mtu atajitokeza aseme mimi ninanunua hiyo kamera kwa gharama zangu, nimejitolea, bado tutaweza kushukuru. Lakini kwa sasa tulisema na nikaamua tuende polepole kwa watu watakaojitoa kwa kila mwezi. Toa 1000 yako kwa mwezi, toa 500 yako kwa mwezi. Kila mwezi hakikisha kwamba unaweka kitu kwenye kikapu cha kuweza kupata kamera nzuri pamoja na vifaa vya kuhubiri ujumbe huo malaika watatu. Mungu awabariki sana kwa wito huo na kwa wote ambao watakaoelewa umuhimu wa kufanya kazi ya Mungu kipindi cha mwisho. Tunapotoa mchango pia tuzingatie kujitoa kwa Kristo kwa ajili ya kusimamia kweli na kusimama kwenye misingi ya kweli. Muwe na wakati mwema na Mungu awabariki sana. Shalom, shalom. Tangazo, tangazo kwa wote ambao wanafuatilia channel ya Warning Voice of the Last Days mahali popote mlipo, niwatangazie ya kwamba tunahitaji kupata kamera pamoja na vifaa vya kutoa sauti nzuri. Kama mnavyojua, tumekuwa na changamoto ya kamera pamoja na sauti, imekuwa na kelele kwa wote ambao wamekuwa wakitufuatilia. Tunahitajika kuimprove mitambo yetu ya kupeperusha ujumbe wa malaika watatu. Mahali popote ulipo, mshirikishe ndugu yako, dada yako, yoyote yule, kwa kila kidogo ama kikubwa utakachokuwa nacho, hakikisha ya kwamba umeshirikisha kazi hii ya Mungu iweze kufanyika. Unajisikiaje wakati ambapo mahubiri yanaendelea na sauti iko na makelele? Unajisikiaje wakati ambapo unapenda kuona wale ambao wanafuatilia ujumbe lakini kamera inakuwa mbaya? Kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kurekebisha kama wana wa Mungu. Peke yangu sitaweza, na kuhusisha wewe mami, ni kuhusisha wewe dadii. Karibia, karibia tangazo hili, naomba liweze kufika ndani ya mioyo yenu na liweze kuchukuliwa kwa njia ya upendo, tena lichukuliwe kwa njia ya furaha, maana ni jambo ama ni kazi ya Mungu inayohitajika kufanyika kwa njia inayofaa. Tusiangalie ni pesa ngapi ambayo inahitajika kwa ajili ya kupata kifaa hicho, lakini wewe angalia ni nini utakachoweza kukitoa, iwe 500 iwe 1000, wewe toa kwa moyo wako. Haijalishi mchango huu utaenda kwa muda gani, mradi tupate pesa za kuweza kupata kamera nzuri na vifaa vya kutoa sauti nzuri. Nimeanzisha challenge hii na omba ombi langu liweze kubalika mioyoni mwenu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba Tumemaliza shida ambayo imekuwa kwa muda ikitusumbua. Kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafanya, lakini kwa sababu ya kamera, kwa sababu ya kutokuwa na sauti nzuri, vitu vingine tunaacha njiani ama tunakosa kuvifanya. Basi niwakaribishe sana katika mchango huu. Mtu yoyote ambaye atakuwa na kidogo kile, sote tukijitoa hapa, wewe tu jihoji wewe mwenyewe, useme mimi ni wa kwanza nimetoa 1,000, mwingine hivyo hivyo. Watu 100 tayari tutakuwa tumepiga hatua ya kupata kamera. Kwa chochote kile pia kimekaribishwa. Tukiungana, kazi ya Mungu itafanyika kwa njia inayofaa. Bwana na wabariki na muwe na wakati mwema. Tangazo hili ni kwa niaba ya kupata vifaa vya kupeperusha ujumbe wa malaika watatu.
Niweze kuyafanya miujiza kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu.
Warning Voice of the Last Days, sauti ya ukweli.